Si ndio? Pale Mina ukweli ulivyo, kwa siku ya mwezi 8 tumesogea tutue karibu na viwanja vya Arafa. Lakini ukiwa pale Mina ibada za kawaida zitakuwa naendelea swala, ila mfumo wa swala pale uliopendekezwa na sheria ni kuswali kila swala kwenye muda wake, lakini ziswaliwe swala zile zenye mfumo wa rakaa 4 ziswaliwe nusu yake. Kwa maana hiyo tukiwa pale Mina adhuhuri tutaiswali kwenye muda wa adhuhuri, lakini itakuwa rakaa 2. Laasri tutaiswali muda wake ule ule wa laasri, na mara nyingi haupishani sana na majira ya Maka kwa sababu tuko longitude moja, hatupishani, hakuna mpishano mkubwa. Pengine Maka wanaadhini, sisi bado kidogo, au tunaadhini wao bado kidogo. Kwa hiyo laasri tutaswali kwa wakati ule ule, lakini itakuwa rakaa 2. Lakini kwa kuwa hakuna nusu rakaa, magharibi tutaswali rakaa 3 zile zile. Isha tutaswali rakaa 2 kwa sababu ile inakubali kufanyika hivyo. Ndio cha kufanya hapo ukiwa pale, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, Qur'ani, kuwaidhiana, kuelekezana, kunasihiana ni ya kawaida tu, kula, kunywa. Na kwa kawaida hawa wanatuwekea vyakula vya kutosha, vinywaji vya kutosha, maji mengi tu, soda nyingi sana, juisi nyingi sana, mshazilipia. Maziwa yako mengi sana, mshayalipia. Tahadhari inayotolewa, miili yetu ina mazoea. Sasa tusiishtue. Iliwahi kusema kuna mtu mmoja aliushtua mwili wake, mambo ya kwenda kupiga mawe ilimshinda. Mwili haukuzoea mwili wake katika maisha ya kawaida kunywa lita 2-3 za maziwa kila siku. Sasa alivyoyaona aliyatolea kisasi, yakamcharukia, akajikuta hawezi kwenda kupiga mawe, anatuma watu. Tusifanye hivyo, tusifanye hivyo kwa sababu hatuna shida kihivyo. Lakini kama umezoea kahawa utapata, umezoea kunywa maji ya moto yasiyo sukari utapata, ili mradi uko free kufanya yako hayo. Hiyo ni mwezi 8. Kwa kawaida tutalala pale, inategemea. Ziko taasisi unaweza ukalala eneo limetandikwa kama hivi, sisi tunaita Manzese. Ziko taasisi nyingine hazipendi kuwa na ughali, zinapenda kuwahudumia mahujaji kwa bei nafuu sana. Sasa kule kila ukitaka nafuu ya makazi, basi ujiinue kidogo, unatandikiwa kitu kama hichi, chini kama pana jiwe unaliona linaitikia kwenye mbavu zako na kwenye mgongo wako. Na kuna nyingine kama Jamarati imejikakamua, pamoja na kuwepo kitu kama hichi, kuna kuwa na godoro kwa kila mtu, kijigodoro, anapewa kigodoro ili hata kama kuna changarawe, mawe, nini, yasijibu kwenye mbavu, kwa sababu mwili utabaki ni ule ule, unasikia uchungu na kila kitu, hautakosa kusikia uchungu eti kwa sababu uko Maka. Maka sio ganzi. Maka ina mambo yake, lakini uchungu ni ule ule. Ukijikwaa utasikia maumivu, ukipigwa na mtu utasikia uchungu. Bahati nzuri hakuna mbu, hakuna kabisa. Kwa hiyo utalala pale salama salmini. Watatupa miongozo baadaye. Wakati mwingine huyu wakala wetu aliyetupokea sisi kama Jamarati, hatukuwa sisi peke yetu, amewapokea na wengine. Yeye ndo anaoratibu safari zetu za kutoka hapa Mina kwenda kule Arafat, ambapo tayari tushasogea. Yeye atatuambia, jamani Jamarati, saa 9 nitakutoeni hapa kukupelekeni Arafa, au saa 10 au 11 au 12 au saa 1. Ni lazima hilo jambo litiiwe. Hawa ndugu zetu wanaotongoza hawana mamlaka ya kukataa. Ukijichanganya, muda wa safari umefika, sijui na ndugu yangu yeye kafikia hema la 4 huko amesafiri, sijui na kiblateni, nikamjulia hali, sisi tunaondoka na hutukuti. Utajua mwenyewe utaratibu wa namna gani unakuja kule Arafat. Na kama watang'ang'ania hawa kila ukhti Mayasa kwamba hata hatuendi sisi, kuna mwenzetu yuko kule, wanaadhibiwa. Taasisi nazo huadhibiwa. Moja ya adhabu hufungiwa, kwa kuwa wewe mkorofi Mayasa, ukija hapa hata si yako Hufati taratibu zetu, mwakani usije tusikuone. Kwanza kuambia miaka miwili mitatu minne. Kwa hivyo namna nzuri nyingine ni kutii zile taratibu, kutii zile taratibu. Tukiambiwa jamani, saa 12 tunatoka hapa, kweli mabasi yatakuwa tayari, tunapanda, tunatoka zetu hapa Mina kuelekea viwanja vya Arafati. Tukiwa Arafati kule, kama ni asubuhi bado, kuanzia adhuhuri zoezi linaanza, ndio ule usimamaji rasmi wa Arafa unaanza kuhisabika. Kwa hivyo tokea tumenuia matendo yote haya ya kimaandalizi, matendo yote haya ni ya kisunna sunna, matendo yote haya ni ya kawaida, kusali adhuhuri na kila kitu. Tendo litakalofuata la kinguzo, na ndio nguzo kweli kweli, ni kusimama Arafa. Kwenye vitabu inaandikwa kusimama Arafa, lakini nini maana ya kusimama Arafa? Kusimama Arafa sio kuwa hivi. Kusimama Arafa maana yake ni wewe mchana ule uwepo pale Arafa. Ni sawa sawa umekaa kitako, ni sawa sawa ulikuwa wima hivi, ni sawa sawa ulichuchumaa, ni sawa sawa ulilala ubavu, ni sawa sawa ulilala chali. La msingi ule mchana ukukute pale, ushinde kutwa pale ukimlilia Mungu wako. Ndiyo maana ya kusimama Arafa. Sio mtu aseme la, hiyo mimi itanishinda kwa sababu ana miguu yangu nikitembea robo saa tu tayari inabidi nikae kitako, si inafanyaje? Kusimama Arafa maana yake ni kuwepo pale Arafa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, waqaftu hahuna, mimi jamani nimesimama hapa mnaponiona, lakini wal arafatu kulluha mauqifu, na viwanja vyote hivi vya Arafa popote pale panafaa kusimama, asitokee mmoja wetu. Maana kuna wengine wameshawahi kuhiji zaidi ya mara moja, mbili, tatu, nne, akamvuta mwenzie, unapajua aliposimama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposimama yule bwana yule, akishaondoka wewe nenda pale. Hata uking'ang'ania kusimama aliposimama yeye pale pale, pointi ile ile, huyu nabii bwana, cheo chako kitabaki kile kile. Yani hupati cheo cha ziada kwa sababu umeng'ang'ania kusimama pale pale aliposimama bwana mkubwa. Yeye ashasema nimesimama hapa, lakini Arafa yote inafaa kusimama. Yako maeneo machache ambayo sio na yamewekwa alama maalum. Sasa basi, ukishakuwa huko Arafa ndio unatimiza nguzo kubwa ya hija. Unafanya nini Arafa? Arafa ni mahala tu pa maombi, bali ndio kilele cha matendo muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema watu wafanye wingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu pale, wingi wa kuomba, wingi wa kujiombea, wingi wa kuwaombea ndugu zao kuliko mahala popote pengine. Ni eneo ambalo Allah anawasamehi wote waliohudhuria pale. Imekuja bahati mbaya katika baadhi ya riwaya wanasema Allah anawasamehi watu wote walio pale, ila kama itatokezea kuna watu wawili hawaivi. Tukisema hawaivi inajulikana eh? Wagomvi wamegombana, hawasemezani. Allah anawaambia malaika, nimesema muandike, nimewasamehi wote, ila wale wawili wale, daahuma, wale waache, usiandike msamaha kwa wale, hata yastaliha, mpaka wapatane. Kwa maana hiyo huwa tunawaambia mahujaji wetu siku ya Arafa, jamani, tumeingia eneo hili, kama kuna mtu ana bifu na mwenzake, ananongwa na mwenzake, jamani tusameheane. Hata yule ambaye pengine hujamsamehe mpaka unakuja huku ukaona la, yule wa Manzese nitafanyaje na nishakuwa huku. Weka nafsini mwako, ya Rabbi, yule mimi nishamsamehe, nikirudi tu nitamwambia. Na kama mna mawasiliano ya simu mpigie, mwambie ndugu yangu, mwambie niko Arafa, yaliyopita yamepita, nimekusamehe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo inavyotakiwa. Tutakuwa Arafa kutwa nzima, magharibi jua likishakuchwa, na pale tutakuwa na swala ya dhuhuri na ya magharibi. Inawezekana ile asubuhi tukawa tumeiswali kule kule Mina, lakini wakati mwingine tunaweza kuletwa alfajiri sana, ikawa hata asubuhi tumeswali hapa hapa viwanja vya Arafa.
Adhuhuri tutaswali hapa Arafa pamoja na al-asri. Hapa Arafa inaswaliwa adhuhuri pamoja na al-asri, mkusanyo huu. Ndugu yangu anauliza hata kama ninamdai hela, hizo hela ndio upuzi kabisa, hizo hela ndio msamehi bure. Anasema hata kama namdai hela, hela ndio katika vitu vya kipuzi duniani, hela eti katika kitu cha kipuzi. Ukitaka kujua kipuzi, wewe angalia siku anapokufa mtu mwenye hela tu, anaondoka na shilingi ngapi kule, ndio utajua ala, kumbe sio dili kihivyo. Ukitaka kujua ni upuuzi, angalia siku kama amezikwa mtu mwenye fedha, tunajua kabisa pesa anazo. Sasa uangalie wamekumbuka angalau kuunganisha 500 kwenye kafani, angalau 500 tu aondoke nacho, ndio utajua ala, kumbe mwisho nyinyi hapa hapa. Msamaha kwa ujumla wake, madam ni wewe aliyekosea, ni wewe ambaye ananungwa na wewe, msamehi. Magharibi itafika, hatutakiwi kuswali. Tayari kuswala kule? Hapana, ni mfumo. Tutaswali adhuhuri na alasri kwa wakati mmoja. Tukishaswali adhuhuri pale pale tunakimu, tunaswali na alasri pale pale. Ndio utaratibu, na dini ni utaratibu, ndivyo tulivyoelekezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio utaratibu. Ila magharibi ikiingia hatutakiwi kusali, tunatakiwa tuicheleweshe tukaiswali pamoja na swala ya Isha. Na kwa kawaida tutaswali kule Muzdalifa, sababu baada ya magharibi hapa tunaondoka tunaelekea eneo jingine linaitwa Muzdalifa. Alhamdulillah, Muzdalifa ziko nyingi sasa hivi hapa, ziko dispensari, zahanati Muzdalifa, ziko kampuni Muzdalifa. Kuna kijiji kule Goma kinaitwa Muzdalifa. Kuna mahujaji fulani walihiji wakapenda Muzdalifa, wakakiita kitongoji chao wanafamilia hao Muzdalifa. Kwa hiyo tutakuwa Muzdalifa. Mmeona mtiririko, tumehirimia, tumesimama Arafa, sasa tuko Muzdalifa. Ibada anayoitaka Allah hapa Muzdalifa, ukiacha zile swala za Isha na magharibi ambazo ni za kawaida, hata usingekuwa haji unatakiwa kuzisali. Tukio la ibada ya hija hapa ni wewe na mimi kuwa upo Muzdalifa usiku ule. Kwenye vitabu vya hija wanaita kulala Muzdalifa, ndio inavyoandikwa, iwe Kiarabu iwe Kiswahili, wanaandika kulala Muzdalifa. Nini maana ya kulala Muzdalifa? Yaani kupitiliza usiku ukiwa upo Muzdalifa. Ni sawa sawa umelala ukakoroma au umekesha hukupata usingizi kwa furaha yako na bashasha, hiyo si tatizo. Usije ukafikiria kulala maana yake lazima upate usingizi ukorome likutoke denda. Sio lazima hiyo. Kulala Muzdalifa maana yake ni kuwepo Muzdalifa usiku ule, ndio ibada yenyewe. Na pale bahati nzuri pana utajiri wa mawe, changarawe ziko nyingi sana kuliko eneo lolote. Inashauriwa Kiislamu na inapendekezwa kidini kuokota mawe pale, mawe ambayo kesho yake itakuwa ni mwezi ngapi? 10. Kuna ibada ya kupiga mawe, mtaipiga taasisi yenu Jamara. Siku ile hamtaipiga, mtapiga jamara, ila siku zinazofuata ndo mtaipiga taasisi jamarat. Siku iliyofuata ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ni swala la plural. Plural ya nini? Singo yake ni jamara, ikiwa nyingi yake jamarat. Sasa siku ya mwezi 10 tunapiga moja tu, kikuta kimoja tu. Sasa mawe badala kwenda kuyatafuta na hapa mengi, inashauriwa kuokota hapa mawe. Una hiari kuokota mawe 7 tu ambayo utayatumia mwezi 10 kwenye kile kikuta kimoja, au utakusanya yote ambayo utatumia, maanake kuna mwezi 11 kuna kupiga mawe, 12, Kuna kupiga mawe. 13 kuna kupiga mawe. Hizo nyingine kuanzia 11 unapiga jamarat. Jamarat ni wingi wa neno jamara, na jamara ni kile kikuta kinachoashiria kupambana na shetani. Sasa ukitaka kufanya plural yake au jamu yake ndio unasema jamarat. Sasa siku zinazofuata tutapiga vitatu, kila kikuta mawe 7, kingine 7, kingine 7. Mangapi hayo? Mara tatu inakuwa ngapi? Pamoja na yale kule. Sasa una hiari pale Muzdalifa, kwa kuwa yapo mengi sana, kuchukua ya kutosha kesho ambaye ni 7 tu, au na yale mengine ya siku tatu, kila siku 21. Uko huru kufanya hivyo, sababu unaruhusiwa hata hapo Mina kuokota mawe. Lakini kwa kuwa Mina pamejengwa jengwa, pale unaweza kulazimika uchimbe chimbe kidogo mahala ndio upate mawe. Ni watu wengi wanapenda kuchukua pale pale Muzdalifa kwenye vichupa vya maji hivi, kwa kuwa vijiwe vinavyotakiwa ni vidogo vidogo, sio makubwa, vidogo vidogo. Ina maana hata hichi kinene ni kidogo, kama vile haragwe au karanga, kitu kama hicho. Kwa nini kidogo? Kwa sababu hata hii kitu bahati mbaya, wakati unapiga mahala ukakosea shabaha, likampata mtu, asipate madhara ya kumfanya asumbuke. Kwa hiyo unaweza kuweka, na mara nyingi tumeona watu wanatumia sana chupa hizi za maji ya kunywa, chukua anaweka mle kama kombora. Akija Mina hapa, jamani tunakwenda kule, anachukulia 21 vyake. Kesho yake ikifika achukua 21 vyake, kesho kutwa yake, badala ya kuhangaika kutafuta. Kwa hivyo ibada ni kuwepo, lakini yanayojiri pale, watu huwa tunaswali isha, magharibi na isha kwa pamoja, lakini pia huwa tunaokota okota mawe. Tumesema kulala sio kukoroma, lakini dini inashauri kama huna la kufanya ni bora kulala, kwa sababu bado mbele yako kuna mambo yanataka nguvu za mwili. Kama utajikesheza pale, na kuna watu wengine wanakesha, anaamua tu kuamua pale la ilaha illallah, la ilaha illallah, astaghfirullah, la ilaha. Si mbaya, lakini jua kwamba hija bado inakutaka. Huko mbele kuna jamarat, kuna mapambano dhidi ya shetani yanakungoja wewe. Sasa kama utamaliza nguvu kwa kukesha, umekaa kidogo kama teja unasinzia, utashindwa kufanya ibada zilizo mbele yako vizuri. Ushauri wa dini, ukimaliza kuswali isha umeokota kwa mawe yako, pumzisha mwili wako. Jana mchana kutwa yake ulikuwa Arafati pale unaomba Mungu kutwa nzima, umechoka. Allah anajua hivyo kwamba wewe mwili wako unataka upumzike, pumzisha mwili, kwa sababu alfajiri na mapema tutaamshana kwa ajili ya nini? Ya sala ya subhi. Na hapa Muzdalifa tumesema hakuna hata mahema, ni eneo la wazi tu. Ukiona majengo ujue ni maeneo ya kujisaidia watu, mali watu na kadha na kadha, au vituo vya huduma ya afya. Basi hakuna hoteli wala mgahawa wala chochote. Ukitaka ulale kwenye kitu, nunua kimswala chako utakitumia pale, vinginevyo utaweka ubavu chini ya ardhi. Ndio makusudi ya Mwenyezi Mungu pale. Wanafanya hivyo manabii, wanafanya hivyo maraisi, masultani, si makings na wengine. Allah ndio anavyotaka kutia adabu watu kwa staili hiyo. Hiyo ndio Muzdalifa. Alfajiri baada ya sala tunatakiwa tuondoke pale kuelekea Mina, ambako juzi mwezi 8 tulipiga kambi pale. Lakini uondokaji wa safari hii hatuendi kukaa mahemani, tunapavuka pale. Inawezekana ukalivuka hema lako, tukaenda eneo ambako kuna hivyo vikuta vya mawe nani vya kumpiga shetani, lugha iliyozoelewa na mahujaji wetu, na ndio wanaoipenda sana hiyo. Siku moja mama mmoja alikuwa anamwambia mumewe, napiga, niko hapa Jamarati napiga shetani. Mumewe akawa, unampiga shetani au nakupiga wewe? Nampiga mimi.
Amefurahi, anafanya mawasiliano na mumewe nyumbani waliko kule, raha tu, shuti raha. Sasa pale mtalazimika hiyo taasisi yenyewe mpambane nayo. Jamarati pale itapigwa mwezi 11, 12, 13, kila siku mawe 21. Sasa tunashukuru kuelewa hili jina linaashiria kupambana na shetani. Jamarat maanake ni vile vikuta ambavyo mtu anapiga kupambana na shetani. Bismillah, Allahu akbar, bismillah, Allahu akbar, anapambana. Ukishafanya hilo la kupiga mawe kwenye kikuta ambacho kimoja tu kinaitwa Jamaratul Aqaba, kimoja tu. Ukimaliza kukipiga hicho, unarudi kwenye hema. Kazi gani zinafanya za kiibada? Siku ya mwezi 10 kuna mambo mane tu yanayohusiana na ibada ya hija. Yatakayofanyika yote mengine ameyafanya mtu kwa hiari yake, kwa kujiwekezea mbele ya Mwenyezi Mungu. Ibada nne zinazofanywa mwezi 10 mfungo 3 ni hizi: kupiga mawe kwenye hicho kikuta kinaitwa Aqaba, kunyoa nywele au kupunguza, kuchinja mnyama aidha mwenyewe au atakuchinjia wakala wako. Na kitaasisi mara nyingi tunachinjiwa na wakala. Miaka ya nyuma ilikuwa kila haji anachinja mwenyewe pale alipo, lakini ilivyokuwa umma wa watu ni mwingi, watu wanaongezeka. Fikiria watu wanapokusanyika zaidi ya milioni 2, 3, 4, kila mtu achinje mbuzi wake, damu zimwaike hapo, utumbo umwaike hapo, vinyesi vimwaike hapo. Ndio nchi ile wakafanya utaratibu kuwa na machinjio maalumu, na hapo machinjio ni penyewe kila mtu ashike kisu chake, kila mtu achinje wanyama wake. Imeonekana itakuwa ni fujo na zogo, na hasa ilikuwa kwa kuwa wanyama wale wanatolewa sadaka katika mazingira yale, masikini Maka wanakula wale mpaka wanashindwa. Mtu anakuwa na mbuzi hata 20, 30 wale kushachinjwa, wakawa wanaozeana. Siku za Mina ilikuwa hupiti Mina, harufu mbaya za wanyama waliooza. Ikaonekana ni busara wanyama hawa sadaka, na fatwa zikatafutwa, hivi inajuzu wanyama hawa ambao lengo ni kuwashibisha maskini wa Maka, tuwape maskini wengine, tuwapelekee huko makwao? Fatwa zikaja kwamba kama maskini wa Maka wamejitosheleza kiasi cha kwamba hawa wanyama wanaoza, ni ruhusa wapelekwe nchi nyingine. Ndio serikali ya Saudia ikatengeneza machinjio ya kisasa kabisa, wanachinjwa wanyama chini ya udhibiti. Akanunua meli za kisasa zenye mafriza ili kupeleka hawa wanyama waliokushaandaliwa kila kona ya dunia, ikiwemo Tanzania. Ukisikia imamu kachukua mbuzi wengi, ndio mbuzi hao wanaotutoa roho, ndio hao. Ni sadaka za maskini wa Maka waliotosheka, sio huko tunagombea uimamu na kufukuzana kwa mbuzi hao. Mtu mmoja aliniambia mimi, msafirishaji, asala, wallahi bwana, sikatai, mimi ilikuwa pick up yangu siku zile za msimu, wakubwa wanaambia nipelekee mahala fulani, au peleka Tansoma, au peleka hoteli fulani. Mtu ana mbuzi wake 20 anawagawa tu, mwingine kwa mamalishe. Wewe kila siku tabu mwaka huu, wiki hii usinunue nyama kwangu tu, kesho niletee mbuzi moja unusu, manake wateja wangu wamependa sana. Anapeleka. Kiongozi wa dini wa chombo cha dini anauza wale mbuzi, na huko atachangishwa mtu Mbagala msikitini, jamani, tuchange nauli ya kufuata mbuzi. Wauminu, kila muuminu hata shilingi 1000 tupate nauli ya kwendea kule, jina linaandikwa kule. Wakenda wanapewa paja la mbuzi mmoja. Msikiti una waumini 30 au 40, 50 waliojiandikisha. Mtu anakuja ambaye bwana, wewe mgao wako huu, anajiuliza shilingi 1000 mimi ningekosa kupata angalau uhuni ndani ya uongozi wa dini. Wallahi wao uongozi wanafanya ufirauni na uhuni wa kutupa. Basi yule mzee anakwambia mimi pick up yangu ilikuwa ndio biashara yangu, wananikodi kusupply wale mbuzi. Mwingine kiongozi anachukua mbuzi 100 wale, peleka hotel fulani, peleka Zahiri, peleka kadha, peleka kadha.
Yeye anasubiri baada ya wiki, bwana tayari bwana, hela zako hizo hapo. Mwingine ndio mwenzangu na mie mdogo mdogo, hana cheo sana, apewa mbuzi wawili, anapeleka tu kwa mama ntilie jirani pale. Yale mambo vipi mwaka huu? Tayari kama kawaida. Anampelekea kila siku akuja chukua, baada ya kwenda bucha, na bei inakuwa poa kwa kawaida. Sasa tunasema kwa sababu hiyo ndio hawa wameweka ule uchinjaji sasa uko chini ya mamlaka ya serikali. Sisi kama taasisi tunaambia bwana, tuna mbuzi wetu hawa hapa, utuchinjie. Tunaikabidhi serikali, wanatuchinjia mbuzi ambao ndio wa kila mmoja wenu. Wa kila mmoja wenu amelipia huyo mbuzi, kwa sababu ibada ya umra ya tamattu lazima haji achinje mbuzi. Ila kwa mazingira ya kule aliko machinjio, walikuwa watu sema itakuwaje wachinjwe hao wanyama, twendeni. Twendeni huko machinjio, ila msituambie tukurudisheni, kila mtu arudi mwenyewe hapa. Maana hawachinji pale hemani, huko yaliko machinjio wanachinja. Na wakala wetu anakuweko mmoja wa taasisi anashuhudia, na nyama zinaletwa nyingine tunachinjiwa. Ndio maana utakuta mlo wa siku ile mnapata zile nyama zenu mlizochinja wanyama wenu. Kwa hiyo tendo la kunyoa, la kupiga mawe, tendo la kuchinja, kunyoa au kupunguza ni matatu haya. La nne, kama unaweza unatoka zako hapa unarudi tena Maka, unaizunguka Alkaaba kwa ajili ya ibada hii ya hija, sio ile ya umra. Huwezi hivyo, subiri hilo tendo utalifanya siku nyingine, na dini inakubali kusubirishwa. Msije mkawahenya viongozi wa chombo. Tumeambiwa kuna mane: kupiga jiwe tushapiga, kunyoa tushanyoa, kuchinja ndio hivyo kwa njia ya wakala. Twendeni Maka tukamalizie kabisa. Ukienda Maka kumalizia kabisa, unaweza ukamalizwa na wewe. Siku ya mwezi 10 kunakuwa na mabarubaru wenye nguvu za mwili, na kwa taarifa yetu waliokwisha kuhiji mnajua, wale ambao itakuwa ni mara ya kwanza wajue, wenzetu wa Nigeria wakifika maeneo yale hawajui chochote kwamba tuko ardhi takatifu. Na pia Waturuki, Allah amewapa maumbile, wana maguvu na wanatumia nguvu, haoni tabu kukusukuma, kukuangusha, akatimiza analotaka yeye. Sasa siku ile, wallahi alazim, inawezekana hapa na kule wanakouza viatu Karume kule na mifuko, wewe Ilkaba iko hapa au iko kule, wewe ndio uko hapa, unazungukaje? Ina raha gani? Taasisi zetu zinaona ni busara, kwa kuwa Allah anaruhusu mwezi 11 ruhusa, mwezi 12 ruhusa, mwezi 13 ruhusa. Waache hao, na ukishafanya hurudii. Na kama utalazimisha mwezi 10, unaweza kwenda hiyo asubuhi ukashindwa kurudi. Ukishindwa kurudi, kuna ibada nyingine hapa imekupita. Kuna ibada ya wajibu unatakiwa lazima ulale hapa Mina. Ukichelewa Maka utapigwa faini, uchinje mnyama kufidia kwa nini hukulala hapa. Ndio maana inakuwa ni busara ya viongozi wetu hawa, siku ile sisi swala la kwenda kutufu huwa tunalingojelea. Ama mazingira yakiruhusu, wakiona hali inatosha, wanafanya. Kama utajaliwa kuyafanya yote mane, hija yako umefungua kila kitu. Hata kama ameenda mtu na mkewe kuhiji, wanaweza wakaishi maisha yao ya kawaida yote, huna mwiko tena, baada ya kuwa umepiga mawe, umenyoa, umechinja, umezunguka Alkaaba. Ikiwa imeshindikana, umefanya haya matatu: umepiga mawe, umenyoa, umechinja kupitia wakala wako, wewe umeondokana kwenye ihram. Tunasema muondoko namba 1. Huu unakuhalalishia kufanya yote uliokatazwa, isipokuwa tendo la ndoa litaendelea kuwa mwiko mpaka kuzunguka Alkaaba. Ukifikia hatua ya kuzunguka Alkaaba, tumemaliza kila kitu. Kwa jumla, hija inamalizika mazito yake mwezi 10.
Ile 11, 12, 13, masiku haya kwenye lugha ya hija tunayaita ayamu tashriq. Ayamu tashriq ni siku tatu baada ya Idi. Yaani Idi si mwezi 10, 11, 12, 13. Ni siku ambazo tumezoea humu mwetu kusikia zile takbira kila baada ya swala. Na hata hivyo humu mwetu wengine wanachemsha, sababu wengine hii siku tatu baada ya hija, baada ya Idi, wanadhani Idi nayo imo. Kwa hiyo wanaona ile mwezi 10, 11, 12, kumbe baada ya Idi, siku ya Idi haimo, mwezi 10 haumo, ni mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Hizi zinaitwa ayamu tashriq. Nini maana tashriq? Tashriqi ni neno la Kiarabu ambalo maana yake ya Kiswahili kuanika juani kitu. Ukichukua ngozi ukiweka juani ili ipate shuruki shams, hiyo inaitwa tashriq. Ukizikata nyama silesi laini laini ili uzianike zikauke kama ng'onda, inaitwa tashriq. Na kwa zama hizo, kwa kuwa wanyama walikuwa wengi, mambo ya mafiriza na nini bado, ilikuwa watu wanapasua pasua nyama vipande laini laini, wanavianika vinyauke, mpaka baada ya siku tatu mtu anaondoka kwao ana mzigo wa nyama. Ndio zikaitwa ayamu tashriqi, yani ni kama kwamba masiku ambayo watu huwa wanaanika zile nyama juani ili zisioze. Siku hizo ni 11, 12 na 13. Tuko pamoja jamani? Siku ya mwezi 11 swala wataswali watu kama kawaida wakiwa Mina, na utaratibu ndio ule ule, tunaswali kwa wakati, lakini rakaa zinakuwa vile mbili mbili, pale tatu na kule mbili. Ibada yetu kubwa ni ile kuwepo pale Mina, na dini imeturuhusu kama hatuna haraka tuwe pale mwezi 11, 12, 13. Tukiwa na haraka tunaweza kuondoka mwezi 12. Ni ofa ya Mwenyezi Mungu. Faman taajjala fi yaumaini, atakayefanya haraka akaondoka siku ya mwezi 12, siku ya pili, fala ithma alaihi, hakuna cha dhambi. Waman taakhara, na atakayejichelewesha akaona nitamaliza mpaka mwezi 13, fala ithma alaihi. La msingi limani ittaqa, anayefanya hayo kwa ucha Mungu. Kama utaondoka mwezi 12 kwa sababu zako tu, nikapumzike mwili kidogo uko hoi sana, ruhusa. Lakini nakaa hapa saa zote bwana, tabu tu nini bwana, shida gani, mambo gani haya? Ikiwa utaondoka kwa ajili ya kukerwa, wewe unapata dhambi. Ondoka tu kwa sababu zako nyingine. Lakini pia hata kama utaona mimi nitamaliza 13, lakini una sababu si za kidini, una ujinga wako mwingine, mshaagana huko watu wanaondoka. Ndio hata mume wangu kiongozi yeye anaondoka, nikaondoka mwezi 12. Sisi tunasema tutamalizia, tutabaki hapa hapa tumalize. Kama mnakaa mmalize kwa nia njema sawa, lakini kama mnakaa mmalizane, hiyo laana itakuwa kubwa sana. La msingi, anayeondoka mapema iwe ni kwa ajili ya ucha Mungu, anayeamua kubaki mpaka mwezi 13 iwe ni kwa ajili ya ucha Mungu. Tutarudi Maka katika vyumba vyetu salama salimin. Hija imemalizika pamoja na umra yake. Muda ambao tuko hapa ni muda mzuri sana kufanya kazi nyingine. Umetaka kumfanyia umra ndugu yako, jamaa yako, mzazi wako, huu unakuwa ni mzuri kwa sababu gani? Ungeweza kufanya mapema, lakini ukifanya mapema, ikitokea umepata dharura, umejiumiza au hivi, utakuwa umejidhuru, umeshindwa kuja kufanya hija yako kwa jambo ambalo silo hasa ulilojia. Lakini sasa ushakamilisha, kipande kimejaa tele, hija imekamilika na umra imekamilika. Kuanzia hapo wewe inasoma kule Alhaj, umetimiza hija, hudaiani na Mungu wako ibada hii, nguzo hii umeikamilisha. Muda ambao uko hapa kama siku 5 6, mara nyingi kitaasisi huwa tunapumzika pale ili kula, kunywa, Fanya ibada zaidi msikitini za swala tuweze kufaidika, sio tukitoka kule tunavunja kambi, tumepumzika. Fanya hayo mambo yako mengine, umra zako za khiari za kuwafanyia wapendwa wako, ndugu zako, pengine baba mama wametangulia mbele ya haki na vitu kama hivyo, unaweza ukavifanya. Kijumla ibada umemaliza. Sijui kwa namna tulivyojipanga, Amiri Hofu leo katukimbia. Tunakaa siku ngapi baada ya hija Maka?
Ni kama siku 3. Ha?
Kama kabla ya hija eh? Alhamdulillah. Sasa basi muda ule utatumika. Kama tunakaa sana kabla, utatumika ule muda. Baada ya kumaliza tunakaa siku ngapi? Alhamdulillah, mnaenda kuenjoy Madina, si ndio? Mashaallah, kwa raha zenu. Safi sana. Jambo jema. Madina inavutia jamaa, msisikie. Walokwenda ni mashahidi. Madina ina raha zake, ina burudani lake, ni mjini kwa bwana mkubwa, kaasisi dola pale, kajenga ustaarabu, utamaduni, lakini kwa tathmini yangu hata kimuonekano mji wa Madina unaonekana una mvuto zaidi kuliko wa Maka. Na hapo pana fadhila kubwa, na tusichukulie poa. Ukiwa pale jitume sana. Pale Madina napo tutakaa sana. Alhamdulillah, baraka kubwa, baraka kubwa jamani. Kitu gani kumbe mnataka zaidi ya hicho? Maka yenu, Madina yenu, Jamarati yenu, mnataka kitu gani tena kumbe? Yaani maana yake hata kule Mina mna kituo chenu, taasisi zote zikiwa Mina pale tunaenda Jamarati. Nimeanza ufungue ofisi pale chini ya waombe wa Saudi ufungue ofisi, manake taasisi zote za duniani kila unaokwenda hija wanaaga mahemani, tunaenda Jamarati pale. Kwa sisi wa Tanzania tunadhani wanakuja kwenu, kumbe ala kule hali, kwa kweli kijumla haya ndiyo tutakayekutana nayo na haya ndiyo, ila siku ya kuaga ule mwago wetu wa Maka, Maka umeingia kwa tawafu, lakini vile vile matakwa ya dini, kaa pale utakavyokaa, kama siku moja moja unusu. Ukitaka kuondoka, jambo la wajibu, usiondoke hivi hivi, ukaiage Alkaaba. Ni lazima, sio hiari, ukaiage Alkaaba. Wanaosamehewa ni kina mama tu, kama imesadifu kuwa wamo katika nyudhuru, hao ndio wanaosamehewa na Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, umira, watu wameamriwa na Mwenyezi Mungu an yakuna akhira ahdihim bilbaiti, tukio lao la mwisho wazunguke Alkaaba ndio waondoke mara saba. Ila mzunguko huu hauna vile viambata vingine, si uende Safa na Marwa, haina. Ni swala la kuzunguka mwenyewe, ukitaka tusali rakaa mbili pale au la, lakini kubwa ni kuaga Alkaaba. Uagaji huu nao ni walazima. Tumesema waliosamehewa ni kina mama wenye nyudhuru zao au mfano wao. Pengine mama alikuwa mjamzito amejifungua. Kujifungua sio ada ya kila mwezi, lakini pia huyu amesamehewa, anaweza kuondoka zake, hana lawama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kitu kimoja tumegundua watu wanakifahamu visivyo. Mtu anaambiwa ukishamaliza kuaga usifanye chochote, uondoke. Mwingine hata unamsalimia, sio unatoka hapa tena unakwenda kusalimia salimia watu. Mwingine una salamu alaikum, hakujibu. Ukiuliza ametoka kuaga. Sio tunachosema umalize mambo yako yote, shopping zako zote, una clear pale kwenye hoteli yako, kama madeni kulipa nini nini, kila kitu kiko sawa, mahujaji wako washafunga mizigo vizuri, kiko sawa. Mnakubaliana jamani, kesho tunaondoka saa 2 hapa. Kwa hiyo mtaposwali swala ya subhi mmalize kuaga Alkaaba, mnakuja hapa tunakunywa chai tunaondoka zetu mathalan. Sasa maana yake sio ukitoka kule akikusalimia mtu usitike, hujambo, huna habari naye, umenuna, ukiuliza unataka kuaga Alkaaba, sio maana yake.
Chai usinywe.
Usifanye shopping lakini umepita njiani umekuta soda, kiu imekushika, usinunue. Sio maana yake. Kilichokatazwa baada ya tukio lile, usifanye mambo mengine ya kimatembezi. Ah, kweli na ndugu yangu iko Azizia, ngoja nikodi gari niende, au ngoja kuna duka moja pale wanauza rahisi zile shungi zile, twendeni. Ah, hiyo ndio kilichokatazwa. Lakini njiani kutoka kule Alkaaba unakuja hotelini kubeba begi lako, umekuta kitu njiani, mapito yako unaweza ukakinunua 10 10 rial, 5 rial, birial, unaweza ukanunua.
حشرة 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 حشرة.
Umekuta mtu, salamu alaikum, vipi mtaondoka lini? Asi tunaondoka leo hii, asi tukijaliwa kesho. Hayakatazwi hayo. Lakini kama kweli hukufanya hivyo, umeamua tu baada ya kuaga unaingia tena mitaani kwenda kufanya matembezi, unazurura upya. Ukitaka kuondoka ukaage upya, ukitaka kuondoka itabidi ukaage tena upya. Ukiondoka kwa hivi hivi utaambia hujaaga. Na unapoaga omba Mwenyezi Mungu akukubalie ibada yako. Lakini miongoni mwa dua za kuaga ni kumwomba Mwenyezi Mungu, nakuomba ya Rabbi, usijalie kuwa hii ndio mara yangu ya mwisho. Nakuomba ya Rabbi, usijalie kuwa mie hii ndio hija yangu ya mwisho, niwezeshe tena na tena. Na kwenye dua hiyo ambayo imeelekezwa, utajua wazi kwamba hatukuelekezwa kuomba kufa kule. Kama tungeombwa tufie kule, tusingeelekezwa tuombe kurudia tena hija. Maiti anarudia hija. Tunaelewana eh? Kwa jumla haya ndiyo ambayo yanayohusiana na hija. Sasa kinachobaki, tumeaga, tunasafiri njia mbili sasa hivi. Zamani ilikuwa ni basi, sasa hivi kuna basi, lakini pia kuna na treni ya mwendo kasi, inaenda kasi kuliko basi. Maka na Madina masafa ni marefu kidogo, tofauti na Jida na Maka. Jida Maka kati ya 70 72 kitu kama hivi, lakini Maka Madina ni 450 kilomita. Lakini kwa kuwa barabara, nadhani hata kioo cha simu yako kina mikwaruzo, barabara iko vizuri kuliko hata kioo chako cha simu. Na Waarabu wanatembeza basi kwa kasi, akiinuka bedui kwamba samillah, semeni bismillah jamani, tunaanza mambo, anaanza kweli. Kama hukuzoea kwenda kasi, unaweza ukatamka shahada. Wanakwenda kasi, ila wanakwenda kwa mahesabu, kwa sababu ukiua umeua, haijalishi kwa gari au nini, na wewe unauawa. Hata madereva kule wanachinjwa. Ikibai trafiki tu akiklia kwamba huyu amezembea, kifo cha makusudi hichi, wala sio bahati mbaya, basi naye amejiondokea.